Okay, naomba ni rekodi huu mkutano na watu wanazidi kuongezeka. Ndugu zangu, karibuni sana, na tunaanza mkutano wetu siku ya leo, siku ya Jumatatu, nikiwakumbusha kitu kimoja. Sisi hapa ni jamii ya Achievers International, na kilichotuunganisha sisi ni interest zetu, ni ndoto zetu zinafanana, interest zetu zinafanana. Okay. Kwa hiyo ndo maana kuna watu wako Dubai, kuna watu wako Mwanza, kuna watu wako Kagera, kuna watu wako Mbeya, tumeunganika. Kuna watu ni wazee, kuna watu ni vijana, kuna watu ni watoto, wameunganika. Kuna watu wanaamini katika Ukristo, kuna watu wanaamini katika Uislamu, kuna watu wanaamini katika chochote, tumeunganika. Kuna watu sijui wanashabikia Simba, wengine wanashabikia Yanga, yaani watu tofauti tofauti. Kwa nini tumeunganika? Kwa sababu sote kwa pamoja, ukiweka mbali tofauti zetu, tuna interest moja, na hii interest ni utajiri, ni kupata uhuru wa kifedha. Okay, sasa zipo njia nyingi sana za watu kupata utajiri. Tumeona watu wakipata utajiri kwenye kilimo, tumeona watu wakipata utajiri katika uvuvi, tumeona watu wakipata utajiri katika madini, tumeona watu wakifanya utajiri katika biashara, tumeona. Lakini sisi tumeassess vitu vingi na tukaona kwamba kitu ambacho kinaweza kutupatia urahisi wa kuupata utajiri ni blockchain technology. Tumestudy sana, tukaona kitu ambacho kinaweza kikawapatia hawa wanajamii utajiri wa uhakika, utajiri wa haraka, utajiri mkubwa na utajiri utakaodumu ni teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda, kwa sababu pesa nyingi duniani zinahama na zinahamia katika teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo wale watu wote ambao wanashiriki katika teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda, wale watu wote wanaowahi sasa hivi, maana yake kuna fursa kubwa ambazo watu watazipata ukilinganisha na wale ambao watakuja baadaye wakiwa wamechelewa. Kwa mfano, zamani kwa kuna fursa kwenye viwanja, wale watu walikuwa wanakamata maeneo kwa bei nafuu, baadaye walikuja kuuza yale maeneo kwa bei kubwa na wakapata utajiri mkubwa. Kulikuwa kuna fursa nyingi sana katika kuuza, kutoa M-Pesa. Kwa hiyo kuna fursa nyingi katika viwanda, katika vitu vingi sana. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanawahi mapema walikuwa wanapata mafanikio makubwa. Sasa hivi kuna teknolojia mpya ambayo bado ni changa. Sasa sisi jamii ya Achievers International ambao tuna ndoto za kufanikiwa, ambao tunachukia umaskini, ambao tunahitaji uhuru wa kifedha, katika kutafuta tafuta ndio tukakutana na watu ambao wanaongea lugha moja na sisi. Hapa siwezi kusema kwamba kuna mtu alitoka sijui Marekani ndo akatupigia simu. Hapana, ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe vijana wa Kitanzania tulio katika experience ya muda mrefu katika masuala ya blockchain technology na cryptocurrency na biashara za kimataifa, tukaamua kufanya tafiti, kufanya research mbalimbali, tukagundua kuna pesa nyingi sana katika blockchain, tukagundua kuna ajira nyingi sana katika blockchain, tukaangalia kuna matumaini makubwa sana katika blockchain. Kwa hiyo tulichofanya, tukatengeneza community ili tuweze tukafanikiwa kwa pamoja, kwamba hiki chombo kinachoitwa Achievers kiweze kikatoa elimu kuhusiana na blockchain technology, kuhusiana na project za blockchain technology, kuhusiana na cryptocurrency, na kuwasaidia wanajamii kuweza kuitumia blockchain technology kwa usahihi na kwa usalama, kusudi blockchain technology iwaletee mafanikio na sio hasara. Ndio maana tumejikita katika utafiti na research, na kila kitu ambacho jamii inaipatia wanajamii wake ni kitu ambacho kimehakikiwa, kimefanyiwa tathmini, kimefanyiwa study na kimepimwa. Kwa hiyo kinajulikana kwamba ni kitu salama kwa watumiaji na jamii itaendelea kusapoti. Okay. Sasa katika blockchain kuna pesa nyingi, lakini hizi pesa zina utaratibu, zina mipango, zinahitaji mbinu, zinahitaji uelewa. Na hii mbinu ni rahisi, ni rahisi sana. Na hii mbinu tayari imeshahakikiwa, imeshafanyiwa utafiti, ishathibitishwa beyond reasonable doubt kwamba inafanya kazi na itaenda kuwasaidia watu wetu wengi. Sasa sisi tunafahamu siri ya kuwa matajiri katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Zipo njia nyingi, lakini nyingine zina riski, nyingine zinahitaji mtaji mkubwa, nyingine zinahitaji teknolojia kubwa, elimu kubwa, watu wengi na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo vinafanya kwamba isiwe moja ya vitu ambavyo tunaweza tukarecommend kwa watu kwa sasa hivi, hasa watu ambao hawana kitu, watu ambao wengi ni maskini, hawana ajira, watu ambao wengi wana mahitaji makubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukaangalia ni kitu gani ambacho hii jamii inaweza ikafanya kikawapa matokeo makubwa, lakini kikawa kina riski ndogo au hakina riski, na ambacho kama wanajamii wanaweza wakakifanya kwa upendo, kwa umoja, kwa mshikamano, na jamii kama jamii nzima yote ikafanikiwa, na sio kundi la mtu, sio mtu mmoja au kikundi. Kwa hiyo jamii yetu ikaibuka na kipengele au tumizi la blockchain linaloitwa smart contract, kwa sababu smart contract ni applications au ni codes ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain, ni applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain. Kuna codes mbalimbali zimetengenezwa katika internet, kuna application mbalimbali zimetengenezwa katika internet, zote watu wanazitumia, ila tofauti kati ya smart contract na applications nyingine ni kwamba applications nyingine ni codes tu zimetengenezwa na watu wanazitumia. Tutoe mfano application ya Facebook, application ya Instagram, application ya YouTube, application ya Zoom, application ya Netflix na applications nyingine. Hizi applications zinamilikiwa na watu. Hizi application mamlaka yake yapo kwa mtu mmoja ambaye anamiliki application, anamiliki taarifa zote na anamiliki na mapato yote, kwa sababu yeye ile application ni yake. Application ya Facebook ni mali ya Mark Zuckerberg, ndio anayoimiliki, ni ya kwake. Kwa hiyo taarifa zote mnazoweka ni za kwake, na ndio maana nataka uweke Facebook, uweke namba ya simu, kwa sababu yeye ile ni mali yake na watu wote wanaoingia ni mali yake. Wewe ndio bidhaa, yani wewe ni bidhaa, lakini sio kwamba anakugusa, anagusa taarifa zako, Anagusa interest zako, anamiliki muda wako na kila kitu. Na kwa kufanya hivyo, yeye analipwa, kwa sababu akichukua namba zako za simu, akichukua email yako, akawapatia makampuni yanayotangaza bidhaa, na akawa amekuangalia vitu unazo interest nazo, akawaambia huyu mtu huwa anapenda nguo, kwa hiyo makampuni ya nguo basi mtumieni matangazo ya nguo. Huyu mtu anapenda masuala ya simu, makampuni ya simu mtumieni simu. Kwa hiyo Mark Zuckerberg analipwa pesa kwa kukuuza wewe bidhaa kwa watu ambao watakutumia matangazo. Na wale watu wakifanya matangazo yao, wewe ulipwi, ila wewe unaambiwa utumie pesa kununua bidhaa zao. Kwa hiyo wewe pale ni kitega uchumi cha watu. Sasa application kama hizi zipo ndani ya intaneti, web 2. Sasa web 3 ambayo ndo blockchain, ndo crypto, ndo blockchain, ndo mapinduzi ya nne ya viwanda, na yenyewe imetengeneza applications zake, imetengeneza codes zake. Hizi codes ndizo zinaitwa smart contracts, zinafanya kazi kadiri ambavyo wamezitengeneza, lakini utendaji kazi wake hakuna mtu ambaye anausimamia, hakuna mtu ambaye anamiliki, hakuna mtu ambaye ana control mfumo, kwa sababu hizi applications zikishaingizwa ndani ya blockchain zinajiendesha zenyewe kwa kutumia miundombinu ya blockchain na cryptocurrency. Kwa hiyo application zile za web 2 au application za kawaida unaweza ukaenda ukazitumia au usizitumie. Ukitaka kuzitumia kuna utaratibu wa kujisajili, wa kuipata na kuanza kuifanyia kazi. Kuna application ambazo zipo bure, lakini application ya bure wewe ndio bidhaa. Kuna applications ambazo unalipia, yani unalipa. Application ya kwanza ni Netflix, inabidi ulipe. Application nyingine ni application ya Mange Kimambi ambayo ni lazima ulipie shilingi 1000 kusudi uweze ukapata huduma. Kwa hiyo application kulipia sio kitu kigeni, lakini ni nani anayepata pesa? Anayepata pesa ni mmiliki. Wewe unatoa hela. Sasa katika application ya Mange bidhaa ni nini pale? Pale bidhaa ni story, bidhaa ni habari. Kwa hiyo unalipia kwa habari, ndio inauzwa, anainunua, anakuja anakuuzia wewe. Kwa hiyo mnaenda mnaipata sehemu moja. Kwa hiyo wewe unalipia application. Yale malipo yanaenda wapi? Yanaenda kwa mmiliki. Haya, wewe unayepata huo umbea unapata hela kiasi gani? Upati hela, ila unapata furaha. Sasa hizo ni application ambazo unaweza ukasema kwamba hapa ninapata umbea. Application kama Facebook unapata malipo kiasi gani? Hapana. Nina chati chati, ninatumatuma picha watu wazione, ninatazama picha za watu. Ndio imetengenezwa hivyo. Sasa application za smart contract kama ilivyo Forsage, mtu akikuuliza unaifanyia nini? Unaipeleka nyumbani? Hapana. Unachati na watu? Hapana. Kuna umbea unaletewa huko kujua sijui nani amefanya hiki, nani amefanya. Hapana. Application kama hizo zenyewe, hizi application kama za Forsage ambazo za smart contract zenyewe ni platform ya kutengeneza pesa. Ni kama sokoni. Sokoni ukienda, unaenda na bidhaa zako, unaweka pale, unauza, unarudi na pesa. Sokoni huendi kufata umbea, sokoni huendi kunyoa nywele, sokoni huendi kufanya mazoezi, sokoni huendi kutibiwa. Hizo huduma unaenda kuzipata sehemu husika. Sokoni either unaenda kununua bidhaa, unauza bidhaa. Sasa hizo vitu ambavyo tumeviona, hayo masoko ambayo tumeyazoea sasa hivi yamewekwa katika blockchain. Biashara tunazokuwa tunazifanya kawaida, tunachukua bidhaa tunauza na kununua, Teknolojia imevileta hivyo vitu, imeviingiza. Hizo ndizo smart contract. Shughuli za kawaida za kila siku zimewekwa katika blockchain. Shughuli za makampuni za kuuza bidhaa zimewekwa katika blockchain. Zipo concept nyingine. NFT ni umiliki. Kama wewe unaweza ukapewa hati ya kiwanja, ukawa na hati ya kiwanja, ukawa na umiliki. Sasa umiliki umewekwa katika blockchain wa vitu vyovyote unavyotaka. Kama huduma za kifedha zinatolewa na mabenki na kila kitu, huduma za kifedha zinatolewa kwenye blockchain, lakini hamna benki ndani ambayo utaenda utakutana na mtu. Hamna mtu yoyote utakayekutana naye. Hakuna mtu yoyote ambaye anasema leta barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, leta mshahara wako wa miezi mitatu. Hayupo. Kwa hiyo nataka tupate picha kwamba dunia imebadilika. Nataka tupate picha kwamba sasa hivi blockchain inaruhusu vitu vingi kufanyika, lakini hivi vitu vinafanyika virtually, vinafanyika online. Mambo yamebadilika. Sasa kwa sababu vinafanyika online, ni vitu vipya, inahitajika uwe na smartphone, inahitajika uwe na uelewa kidogo wa kutumia haya mambo. Ndio maana nasema ni fursa mpya. Sasa sisi jamii ya Achievers International, baada ya kuona hicho kitu, tukaona hii ni nzuri, hii ni safi, kwa sababu kule kumejazana, kwenye mabenki kule kumejazana, siwezi kupata ajira kwenye mabenki, siwezi kupata mkopo kwa sababu mimi sina mwajiri, sina nyumba ya kuweka vitu rehani, basi naweza nikapata mkopo huku. Siwezi kutunza hela benki kwa sababu sina akaunti ya benki, kwa sababu sina barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Naweza nikatunza kwenye blockchain. Siwezi kutuma pesa kwa sababu kuna nahitaji mido, yani nahitaji, kuna usumbufu mkubwa, naweza nikatuma kwenye blockchain. Tukaona kuna fursa, kuna utajiri mkubwa unaenda huko kwa sababu unaenda kurahisisha kazi. Kwa mfano, zamani watu walikuwa inabidi watume hela mkononi, lakini M-Pesa zikaja kurahisisha kazi. Zinaituma pesa kutokea mbali na kwenda mbali, hela unaipata kwenye simu yako. Hiyo hela unaweza ukaamua uitumie katika simu na ukapewa bidhaa, au ukaamua uibadilishe. Kwa hiyo baada ya kuelewa hizo concept, tukasema hapa ndipo tunakomaa nako. Ndio maana Achievers International ikachagua kwamba ili kundi tulilonalo, hii jumuiya tulionayo, tufanye biashara za mapinduzi ya nne ya viwanda. Na katika biashara za mapinduzi ya nne ya viwanda zipo nyingi, tukaamua tufanye Forsage Smart Contract. Smart contract kwa sababu smart contract inaweza ikakupa ajira, ukawa unafanya ajira physically, unaenda unafanya, unafundisha watu, lakini malipo yako yote yakawa unayapata katika simu. Sasa naomba niongelee Forsage. Last time niliongelea vizuri sana, nikaionyesha na vitu mbalimbali, nikailinki vizuri sana na community yetu ya Achievers International. Kwa community yetu ya Achievers International imewapatia watu hiki. Sasa hiki kitu kama ambavyo tumeshawaeleza kila kitu, hiki sio Forsage. Hii ni website ambayo inatusaidia sisi kuitumia Forsage kwa urahisi. Na hii website inaitwa forsage.io, forsage.io, na sio Forsage kitu kingine, sio Forsage dot kitu kingine, forsage.io. Hiki ndicho tunachokitambua. Na Forsage tunayoifanya, kwa mfano kama ukilog in utakuja kuona kwamba kuna blockchain tatu tofauti. Forsage imeingizwa katika blockchain tatu tofauti. Sisi tunafanya Forsage Binance, hii hapa Forsage Binance, Forsage Binance ambayo imetengenezwa ndani ya blockchain ya Binance Smart Chain, ambayo website yake, kwa sababu zinawezekana zikaja vitu vingine, makopi mengine, lakini website yake ni forsage.io.
Sasa hii Forsage, kabla sijasahau, hii Forsage hii hapa, ukitaka kuifahamu, ukishuka hapa chini utaweza kuiona kodi ambayo ilitengeneza Forsage. Hii hapa nikipandisha juu hapa, nikiibonyeza hapa hii kodi itanipeleka mimi moja kwa moja katika ndani ya blockchain, kwa kutumia blockchain view ambayo inaitwa Binance Scan, na nitaiona Forsage ikiwa ndani ya blockchain ya Binance na contract address ni hii hapa, na ukiangalia ile contract ya Forsage imekuwa verified ndani ya blockchain technology. Ukiangalia contract source code imekuwa verified na ilikuwa submitted for verification tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021, na kodi zilizotengeneza Forsage ni hizi hapa, ziko nyingi, lakini transaction zote na miamala yote unaweza ukaiona ndani ya blockchain. Unaweza ukaona kabisa miamala yote imetokea wapi ikaenda wapi na kila kitu utaweza kukiona hapa. Sijui kwa nini sijajua kwa nini inachelewa. Kwa hiyo miamala yote unaweza ukaja ukaiona hapo. Sasa hiyo ndo Forsage. Lakini sasa kwenye Forsage huko kwenye makodi kodi watu wengi hawapawezi. Ndio maana madeveloper waliotengeneza Forsage wakatengeneza website ambayo imeunganishwa pale kwenye ile blockchain na taarifa zote za Forsage zimeunganishwa na zikaletwa hapa. Kwa hiyo ukiangalia hizi taarifa kwamba kuna mtu ametengeneza dola 243,000, hii taarifa imetolewa kwenye blockchain. Huyu ametengeneza dola 177,000, imetolewa kwenye blockchain. Kwa hiyo Forsage kuna pesa ambazo watu wamepata, hii dola 159,000. Kwa hiyo hizi zote unaweza ukaona ambazo watu wameweza kufata, watu wameweza kutengeneza pesa mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona hata huyu hapa alikuwa ametengeneza dola milioni 4, dola milioni 4,400,000, milionea tayari huyo, dola milioni 1,200,000. Wapo wengi ambao wametengeneza. Hizi taarifa sio kwamba zipo kwenye website, hizi taarifa zimetolewa katika blockchain. Kwa hiyo hii website ni kiungo. Hii website hata kama isipokuwepo bado tunaweza tukaingia katika ile contract ambayo tumepewa na tukaweza kufanya shughuli za shughuli zetu za cryptocurrency ndani ya, nimeifuta ile kitu. Sorry. Tunaweza tukafanya vitu vyetu vyote ndani. Kwa hiyo lakini sasa kwa sababu tayari ipo hii website tunaitumia kurahisisha kazi. Sasa nataka ni log in sasa katika akaunti yako, akaunti ya Forsage. Sasa nitaweka sasa, kwa mfano mtu akiwa na akaunti yake ya Forsage, kwa mfano mimi nitatumia tu akaunti yangu. Okay? Hii hapa account hii hapa, hii hapa account nime log in katika Forsage Binance, nikafungua account. Kwa kila mtu ambaye kila mtu wa Achievers International au mtu mwingine yoyote, Forsage sio ya Achievers International peke yake. Ngoja niwaambieni, msije mkafikiria kwamba Forsage ni ya Achievers International. Forsage ina watu wanakaribia milioni 2 katika sehemu tofauti duniani. Sisi Tanzania ni watu wachache sana ambao tunaitumia Forsage. Kwa hiyo Forsage, msije mkafikia Forsage ni ya Achievers International. Na Achievers International sio Forsage. Sisi sio Forsage. Forsage ni chombo, tunakitumia chombo. Tumeamua kukitumia, tunaweza tukaamua tusikitumie. Kabla akija kuwepo, kabla Forsage Binance haijaja tulikuwepo katika Achievers. Kabla Forsage Tron haijaja tulikuwepo. Kabla Forsage Ethereum haijaja tulikuwepo. Yaani tulikuwepo. Kwa hiyo Forsage hiki ni chombo tunachokitumia. Umeona? Tunakitumia sisi Achievers International. Kwa hiyo sasa hiki chombo sio kwa ajili ya sisi tu Achievers International. Kuna watu wengine wako wengi sana wanakitumia duniani. Ni chombo cha mtu yoyote duniani, awe Malawi, awe Mwanza, awe China, awe India, kokote, ni ya watu wote. Kwa hiyo ni kitu chochote duniani. Kwa kila mtu yoyote atakayejiunga na Forsage atakuwa na akaunti. Sasa tunajiungaje kwenye Forsage? Siku ya Jumatano kiongozi Eva atakueleza namna ya kujiunga. Lakini mimi leo nakuonyesha hiyo Forsage ni nini. Sasa Forsage sio hii website, ila hii website inakuonyesha tu akaunti yako.
Inakuonyesha lugha, inatumia lugha nyepesi kuionyesha akaunti yako, kuonyesha kitu chako kinachoendelea katika blockchain, kwa sababu kule kwenye blockchain inabidi ukatumie codes uweze ukaelewa. Umeona? Hii michoro unayoiona hapa kwenye blockchain haipo. Kwenye blockchain utaona tu makodi kodi, kwa uwezi ukaelewa kwamba una kitu gani, lakini katika website wameweza kuchora. Hicho ndicho kitu ambacho ndo maana website imewekwa, ni interface, ni kiungo kinachokurahisishia wewe kufanya kazi ndani ya blockchain. Kwa hiyo ukishakuwa na website, ukishakuwa umejiunga na Forsage, kujiunga na Forsage maana yake ni nini? Kujiunga na Forsage ni kwenda kufanya biashara. Kama biashara unaweza kuwa unafanya nyingine huko, unauza mapapai, maana yake wewe ni muuza mapapai. Papai ndio bidhaa unayouza. Unawapa watu papai, wanakulipa hela, unaondoka, unaenda unatafuta mapapai mengine, unakuja unawauzia, wao wanachukua mapapai wanaenda wanakula. Biashara imeisha. Okay? Wewe kama ni biashara, tuseme ulikuwa unafanya biashara ya duka, wateja wanakuja, inabidi ufungue duka, wateja waje uwauzie bidhaa wapate. Sasa hizo biashara zote unazoziona zenyewe sasa zimeingizwa katika blockchain. Na maduka ambayo mnakuwa unayaona kule, unaingia ndani ya duka katika Forsage, hizo maduka tena yanakuwa tena sio maduka ambayo unaingia, ni sawasawa. Naiweka vizuri. Kwa mfano utasema wewe unacheza mchezo gani? Mimi nacheza mpira. Tunategemea ukanunue jezi, ukanunue viatu, ubebe chupa ya maji, uende uwanjani, kuwepo na refa akwambia haya ingia, uingie, ukimbie, urudi, ueme, ucheki, yani utoke, upigwe mabuti huko, upige vichwa huko, tunategemea uchafuke, urudi nyumbani ukafue nguo, kwamba umeucheza mpira physically. Lakini mpira unaweza ukaucheza kwenye video game. Unacheza mpira ndio, na unafunga na unanunua wachezaji, unasajili na yani unafanya, unacheza. Sasa hapa kuna mpira unachezwa, unaenda kuucheza uwanjani, lakini kuna mpira unaucheza. Wote ni michezo. Kwa ile michezo iliyokuwa inachezwa kule, sasa hivi hiyo michezo imewekwa kwenye internet. Ile mipira kule ilikuwa inaingiza hela ndio, lakini mipira ambayo inachezwa kwenye internet inaingiza pesa nyingi mno zaidi ya mipira ya kawaida. Ukichukua game industry ukailinganisha na movie industry pamoja na music industry, changanya kina Usher Raymond, sijui akina Chris Brown, sijui akina Diamond, sijui ghasia zote huko, peleka akina movie, sijui akina Jack Bauer, sijui akina Tom Cruise, akina Gerard Butler na wengine akina wote wale hawawezi kufikia game industry. Game industry kuna ma trillions of dollars yapo kule, kwa sababu vile vitu michezo imewekwa online, utoki jasho lakini unacheza, haupigwi mitama lakini unacheza mipira. Sasa na hizo biashara ambazo ulikuwa unaenda unabeba magunia ya mchele unaingiza dukani, unabeba sijui machupa ya soda unaweka, hizo biashara zote zimeingizwa katika technology online. Kwa hiyo unafanya biashara lakini ufanye biashara kama zile, na hizi biashara zina hela zaidi hata ya ile biashara ya kawaida, kama ambavyo video game zina hela zaidi ya games zile nyingine. Sasa usije ukanilaumu au ukanichukia, ndio dunia inavyoenda. Yaani ndio dunia inavyoenda. Kuna watu walikuwa wanapenda muandike barua, baba yako akikukamata na simu anakutandika, anakutandika, umeitoa wapi? Kwa sababu alikuwa yeye ameshazoea muandike barua. Watoto wakawatangulia wazazi kununua simu. Sasa hivi ndio baba wanachukua simu wanatafuta. Sasa hicho ndicho kitu nataka tupate hiyo concept. Kwa hiyo Forsage ni biashara, lakini biashara hii ipo katika mtandao, na sio mtandao tu. Katika mtandao kuna internet toleo la kwanza, kuna internet toleo la pili. Forsage ipo katika internet toleo la pili. Kuna web 1, Kuna Web 2, Forsage ipo kwenye Web 3. Ehe. Sasa hapo tuelewane. Kwa hiyo kuna biashara. Biashara ni nini? Biashara, kitu kinachouzwa ni smart contract, ni platform. Wewe kwa Mange unalipia nini? Unalipia platform ukapate nini? Ukapate habari, na umelipa hela, ndio. Sasa kwenye Forsage ulipii ili upate habari, ulipii ili sijui uchati. Kwenye Forsage unalipia ili upate magenge yako ya kufanya biashara. Ni kama unanunua frame, unanunua biashara. Biashara inayouzwa ni smart contract iliyotengenezwa ndani ya blockchain ya Binance ambayo nimetoka kukuonyesha, nikakuonyesha ile iko ile ndio bidhaa inayouzwa. Sasa hiyo bidhaa naenda kuifanyia nini? Usije ukafika kama naenda kuchatia, achana na hayo habari. Kuna sasa naifanyia nini? Achana na hizo habari. Unaenda kutengenezea pesa basi, hamna kitu kingine utakachoenda kufanya, hamna kuchati, hamna nini, ni kutengenezea pesa. Unataka pesa, ingia kwenye Forsage. Utaki, unataka umbea, nenda kwenye platform za umbea. Unataka kuchati na watu, nenda Facebook, nenda Instagram na kila kitu. Hapa ni kutengeneza pesa. Kwa hiyo jamii ya Achievers International ikaona kwa sababu kule kumejaa, kwenye biashara kule kumejaa, kule ni ngumu. Sasa tukaona huku pako wazi, huku bado dunia imelala, dunia inafanya biashara nyingine kule, njooni tufanye huku, pako wazi. Mtu yoyote, uwe na elimu usiwe na elimu, uwe mzee uwe kijana, ingia, pako wazi na unapata malipo mazima mazima. Sasa hiyo Forsage ni ya nani? Aha. Web application zilizo katika internet ya kawaida zina wamiliki. Forsage haina mmiliki, mmiliki ni wewe. Kwa tukasema yes, hapa ndipo jamii yetu tunaipeleka. Sio tu kwamba inaingia katika online kufanya vitu vya watu, kuwafanyia watu, kufanya vitu scam, kuwaletea, kuwafanyia watu kazi. Unaenda kujifanyia kazi mwenyewe. Huku katika biashara nyingine, katika ajira nyingine, watu wanawafanyia watu kazi, wanalipwa mishahara, wanalipwa commission. Katika Forsage sio kwamba tu unaimiliki, sio kwamba tu unaingia kufanya kazi, bali unaimiliki Forsage, na kwa kuwa ni biashara, vitendea kazi vile ulivyovilipia, ulivyovinunua, vinakuwa ni mali yako, sio umevikodi, na hakuna mtu atakaye kuja kuvichukua. Na hivyo vitu utaenda hata kuwarithisha wanao. Ndio maana tukachagua Forsage. Aha. Na wateja je? Wateja wako uliowauzia biashara, ukishawauzia biashara inaondoka, haiishi. Hiyo bidhaa unamuuzia bado upo nayo, unainunua bidhaa mara moja, unaenda kuiuza tena na tena na tena. Hiyo smart contract ukishainunua, kazi yako ni kuiuza, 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 kuiuza. Ukiuza unapata hela, ukiuza unapata hela, ukiuza unapata hela. Ukiona hauna hela, ukiona hauna hela, ukiona sasa viongozi hawana hela, hawajauza. Yaani wewe kazi yako ni kuuza. Umeuza leo, umeuza kwa wangapi? Sijauza. Jana uliuza kwa wangapi? Sijauza. Hakuna hela utakayopata. Forsage sio investment, Forsage sio taasisi, ni wewe mwenyewe una chanzo cha mapato hiki hapa, kakifanyie kazi. Sasa hiki chanzo cha mapato, hii Forsage imegawanyika katika vipande au imegawanyika katika programu nne: Forsage X3, Forsage X4, Forsage XXX na Xgold. Zote vipo katika website yako. Ukifungua utakuwa unaviona. Sisi jamii ya Achievers International tumechagua Forsage X3 na Forsage X4 ndio tunafanyia kazi. Sasa Forsage X3 ukiichukua hii Forsage upati bure, hapo kidogo tu inabidi ununue. Sasa ukishainunua ni sawasawa umenunua daladala, unalinunua mara moja, unaanza kusafirisha watu. Sasa tofauti na kwamba daladala unaweza ukainunua milioni 20, lakini mtu anakulipa shilingi 500 ya nauli. Unaweza ukajenga hoteli kwa shilingi milioni 100, Mtu akalala kwenye chumba akakulipa shilingi 50,000. Unaweza ukajenga nyumba milioni 100, mtu kwa mwezi akakulipa shilingi 400,000. Katika FORSAGE, hii bidhaa yako hii hapa, hii bidhaa yako hizi zimegawanyika katika vipande 12. Hii smart contract ambayo ndio biashara yako ina vipande 12. Kwa hiyo wewe ichukulie kama maduka 12 ambayo unapaswa kuyanunua, hamna cha bure, ili na wewe uweze, kwa maana yake ukipata bure, maana yake na wewe utawapa watu bure. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kazi bure. Ili hela iwepo ni lazima kuwe kuna biashara inauzwa. Hii ndio smart contract. Hii smart contract unaifanyia nini? Sasa hilo swali ni swali la kipuuzi. Ni sawa sawa na useme mtu anasema mimi nacheza mpira. Nacheza mpira, najua kucheza mpira. Mpira upi? Mpira wa kule uwanjani ukatoke jasho ukapigwe mitama, au mpira wa kwenye umekaa ndani unacheza unashinda hata utoki jasho, upo hapo hapo ndani. Kwa hiyo na hizi biashara ndio dunia ilivyo sasa hivi, haina logic. Ukikaa na logic ya wazee, logic ya wazee kwamba wewe kwenda kazini ni mpaka uvae tai, utapotea big time. Sasa hivi tupo katika ulimwengu wa mapinduzi ya nne ya viwanda. Biashara ndio hii, hii ndio biashara. Sasa hii biashara hii unaipata wapi? Unainunua. Unainunua wapi? Hakuna mmiliki, hakuna mtu yoyote, hakuna ofisi, hakuna nini. Mwenye nayo. Sasa mwenye nayo ndio aliyekuita. Mwenye nayo ndio aliyekuita leo uje upate elimu. Kwa hiyo unainunua kwake. Ukinunua unanunua chumba cha kwanza hiki, unakinunua kwa $5. Na mimi nilikinunua kwa $5 hivyo, nikakiuza kikanipa $90. Nikakiuza kikanipa $90. Rekodi zangu zote ziko hapa, ziko wazi. Hii akaunti ni ya kwangu, ni mali yangu mwenyewe. Hii hapa, sitaki kufundisha vya watu wengine, nafundisha cha kwangu, tuelewane. Niliactivate tarehe 31 mwezi wa 5, lakini hiki chumba kimenipa dola 5, 5, 5, 5. Lakini hizi hela malipo ni cryptocurrency 5, 5, 5, 5, 5, 5, jumla 90. Nilisharudisha hela yangu na nikapata faida zaidi na zaidi. Unataka zaidi? Ndiyo. Chumba cha pili inabidi ukinunue. Ukishakinunua, nilikinunua $10 na kiuza nimekipatia mimi $180. Patamu hapo. Unataka biashara, uza. Hicho hicho cha tatu kimenipa BUSD 300, $300. Cha nne kimenipa $560. Jumla patamu hapo. Cha tano $800. In terms of dollars. Cha sita $1,120. Cha saba ni biashara hiyo. Sio uwekezaji, ni biashara. Nimefanya kazi, nimeuza $1,600 hiki chumba. Cha nane kimenipa $3,840. Cha tisa kimenipa $3,750. Cha 10 kimenipa $5,000. Cha 11 $5,000. Jumla naangalizia wapi jumla yangu? Jumla yangu naangalizia wapi? Jumla yangu naangalizia hapa $22,240. Hii hela iko humu? Hapana, hii hela imeunganishwa na wallet yangu, ipo kwenye simu yangu, malipo yangu yako hapa. Nataka zaidi, naweza kupata? Ndio. Kuna watu nimewaonyesha mpata $4 milioni, wengine $5 milioni, $6 milioni. Kwa uwezo wangu nimefikia hapa, lakini ndio nimeishia hapa? Hapana, tuna project Become Millionaire, nataka zaidi. Kwa hiyo FORSAGE X3 ukiangalia ilivyo ina vyumba vitatu. Swala sio kwamba hivi vyumba inafanya hivi, ni vyumba vitatu tu. Umeona hapa kwamba kuna malipo yanaingia, malipo mawili, la tatu lina recycle. Vyumba vitatu maana yake je, kama nikiwa na watu 100, usiwe na shida, itapokea malipo matatu, malipo mawili utapokea, la tatu lita recycle, litafungua kile chumba uweze ukapokea malipo mengine. Sasa nauzaje hii nauzaje? Kila mtu ana linki yako hii hapa. Kila mtu ana personal link. Ukiikopi hii link hapa, hii ndio ufunguo wa biashara yako. Hii ndio unawapa wateja. Hii ndio unaipeleka kwenye matangazo, unaipeleka kwenye Facebook, unaipeleka kwenye Instagram, unaiweka kwenye status, unawatumia watu video waangalie. Mkitaka kujisajili tumieni hii link. Akienda kununua kwa kutumia hii, na ikopi link. Kwa mfano na ikopi link. Na ikopi hiyo link. Na kata hapa, naenda kuipaste hiyo link hapa. Umempa mtu paste, paste, search. Kila mtu anayo ya kwake.
Nilipo search nini kimetokea? Kilichotokea hapa imeonyesha huyu mwenye hii ID haijaandika jina kwa sababu katika Forsage hamna cha email, hamna cha jina, hamna cha namba ya simu. Imekupa ID yako yenyewe, ndio imekupa ID. Mtu wa kwanza amepewa, mtu wa pili, memba wa tatu, wa nne, kila mtu ambaye anaingia na namba yake. Mi namba yangu ni 1426, ni mtu 1426. Kwa hiyo huyu mtu ndio anakuinvite. Ana timu ya watu 2381. Jumla akapokea BUSD dola 33,750. Unataka kuregister? Yani yeye kakupa linki. Kakupa linki, sio amekuja na bidhaa hapa. Sio tunakutana dukani. Haya maduka sio maduka, sio masoko. Hapa sio Lwagasole. Hapa sio soko la Lwagasole kule Mwanza, kwamba inabidi uende sokoni. Mpe linki yako. Tangaza biashara yako, weka linki yako. Anayetaka kujisajili awe China, awe Marekani, kona yoyote tofauti tofauti, ataingia akiregister hapa, akiregister, akanunua lipo la kwa, akanunua. Umeona hapo, hiyo linki ndio umempa yeye mwenyewe huko, atajisajili, hela itaingia katika wallet yako. Hela itaingia katika, wewe mueleweshe tu vizuri namna kujisajili, itaingia kwenye wallet yako. Sasa wallet ni nini? Atakufundisha Eva vizuri tu. Hii hapa X4 ni kitu gani? X4 na yenyewe tumeichagua. Kwa nini tumechagua X4? Kwa nini tumechagua X3? Kwa sababu X3 unajifanyia mwenyewe, unajipimia ni nini unachokitaka bila kumtegemea mtu. X4 ni kazi ya ushirikiano, kwa sababu tuna community kubwa, tungependa tufanye kazi kwa ushirikiano. Ningependa na mimi na watu wangu na wenyewe waweze wakaonja jasho langu. Ningependa na mimi nionje jasho la watu wengine. Ndio maana katika X4 kuna kitu kinaitwa kwa ushirikiano. Na ndio maana hata ukiangalia hivi vyumba vina rangi tofauti tofauti. Ukiona rangi nyeupe ni malipo ambayo umepokea kutokana na watu uliowasajili wewe. Ukiona lipo la rangi ya njano ni lipo ambalo limeletwa na upline wako, na yeye kapiga kazi katupa pale. Ukiona lipo la orange ni lipo ambalo limetokana na downline wako, umemsajili mtu, umemfundisha na yeye kasema asante, nimeweka mtu hapa na wewe vuta. Ukiona mtu amerangi kamruka mwenzake, kuna mzembe kule, wenzake wamempita, baadaye hana vyumba vya kuwauzia, maana yake wanakuja wananunua kwako. Sasa kitu kikubwa hapa, kwa sababu muda umeenda, hivi vyumba vyote ndio vyanzo vya mapato ambavyo tunapata kuvimiliki. Kwa nini tunawasisitiza watu wamiliki vyumba vyote 12 mpaka hii Project 100 Days, hii Project Become Millionaire ishe? Kwa sababu utakuwa na vyanzo 24 vya mapato, yani vyanzo vyote. Na hata Project Become Millionaire ikiisha, unaweza ukaanza tena, lakini ununui tena. Unaweza ukawarithisha watoto wako hawanunui. Ukishainunua mara moja, maana yake ununui tena. Sasa kwa hiyo atakuwa na X3 na X4, ambapo katika X4 ukiangalia kuna vyumba 6. Kiukweli malipo matatu kwa kuwa mna share yanaenda kwa upline na malipo matatu yatakuwa ya kwako. Umeona? Kwa mnakuwa mnagawana, mna share. Alafu na vyenyewe tena vinakuwa vinajifungua. Ile lipo la mwisho hapa ni recycle ambalo linajifungua tena. Kwa kile chombo kinakuwa ni chanzo chako cha mapato hicho hicho, kwamba kikishajaa 6 kinajifunga afu kinajifungua tena. Malipo tena 6 yakija kinajifunga kinajifungua tena. Maana yake mimi hapo ukiangalia kimeshajifunga mara 4. Yameshaingia malipo 6 yakaondoka paka wazi, yakaingia malipo mengine 6, yakaingia tena malipo mengine 6, ndio yameingia yote hayo. Kwa hivyo vyanzo vyako vya mapato vinaweza vikakupa. So ukiangalia katika EX4 sasa, ukiangalia sasa katika EX4 utakuja kuona kwamba nimepokea BUSD 9685. Ukiziunganisha zote kwa pamoja, ndipo kwa pamoja unaona kabisa kwamba zimenipatia BUSD elfu thelathini BUSD, hii sio account. Okay. Nilikuwa natumia, okay. Okay, ukijumlisha, sorry, 1426. Nilikuwa natumia wale account hii. Okay, ukijumlisha, okay, EX4 imenipa BUSD 11,510. Ukijumlisha ni BUSD 33,750. Hizi hela ziko wapi? Ziko kwako. Kwa hiyo kikubwa hizi story kwamba huku inafanyaje, hizo hazina maana. Kikubwa, hii link yako ukishaipata, copy hii linki, watumie watu, wape watu waje kwenye mafundisho. Wakishapata mafundisho, Basi wewe unapata, wakishapata mafundisho maana yake watataka kujiunga. Wakijiunga wewe unapokea hela. Kikubwa katika kipindi cha hizi siku 180, hakikisha unamiliki vyanzo vyote. Kwa sababu ukimiliki vyanzo vyote, ukiviuza hivi vyanzo vyote, ukimuuzia mtu mmoja tu atakupa BUSD 5, 10, 20, 40, 80, 160, 320, 640, 1250, 2500, 5000, 9900. Jumla ni BUSD 19925. X4 19925. Jumla 19,000, jumla ni BUSD 39,850. Kwa hela za Kitanzania ni milioni 95. Kwa hiyo maana yake ukimuuzia tu mtu mmoja vyanzo vyote 12 X3 na X4 una milioni 95. Ukiwauzia watu wa pili una milioni 95. Ukiwauzia watu 10 una zaidi ya milioni 950. Sasa ni uamuzi wako. Yaani wewe uamuzi wako, unataka kufanya kazi, unataka kurandaranda. Kwa hiyo ukiichukulia hii kama biashara, kama ambavyo unakuwa na duka unavyoenda kila siku kuuza dukani, basi maana yake wewe una duka la kidijitali. Hii ndio kazi yako, hili ndio duka lako. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi huku, kwa sababu hamna soko la FORSAGE, soko halipo. Yaani FORSAGE hakuna soko tunalokuwa tunaenda kwamba naenda pale kwamba tunaenda kuweka linki zetu pale watu wateja wapite wanunue. FORSAGE ni ile biashara ambapo wewe yani wewe mwenyewe yani wewe mwenyewe unaenda unamchagua ni nani mteja wangu ni nani, inabidi umuelekeze. Nazi ndio zinawekwa sokoni. FORSAGE hamna soko. Hamna soko. Yaani wewe ni mali yako wewe mwenyewe, wewe utajijua mwenyewe na bidhaa yako. Ni sawa sana daladala. Daladala inabidi uichukue mwenyewe uipeleke barabarani. Uandike kibao kwamba hii daladala inaenda Tegeta. Hii daladala inaenda sijui wapi, Nganza. Inaenda Bwiru, kwa Mwanza kule. Wewe mwenyewe ndio wewe ukafanye. Ndio hicho ndicho kitu. Alafu ukifika pale atafuta wateja. Umeona? Ndio hicho. Ukiwa umejenga nyumba inabidi ukatafute wateja, mtu aje akae mwezi huu akulipe, akulipe, akulipe. Na hii FORSAGE kwa sababu haijulikani kwa watu wengi, ndio maana tunatoa elimu, ndio maana tunafundisha, ndio maana tunasema kawalete wateja wako, tuwafundishe blockchain, tuwafundishe cryptocurrency, tuwafundishe FORSAGE, tuwafundishe Achievers International na malengo yake, tunaelekea wapi. Baada ya hapo huyu mtu awe mteja wako, alafu msaidie afike level 12. Akifika level 12 wewe umechomoka na milioni 95. Ukitumia mwaka mzima wewe jua una milioni 95 yako. Ukitumia siku tatu una milioni 95 yako. Ukitumia mwezi una milioni 95. Ukiwa na watu watatu vizuri, na nimekwambia hiyo ma recycle, sijui nimekwambia sijui ma overflow, mnasaidiana, una dola 139,475. Hilo ndilo tumelenga. Mambo mengine na faida nyingine ambazo Achievers International imepanga, mtu aliyekualika atakwambia plan tulionayo. Tutakwambia siku ya Jumamosi plani yetu ya having na au wakati mwingine tutakapoelekezana. Mimi naomba niishie hapa. Nimefurahi sana kuwa pamoja na nyie, muda umeenda, kwa hiyo na mkutano mwingine, kwa hiyo lazima niwe strict na muda. Ni message zenu sitaweza kuzijibu sasa hivi, nimeziona lakini nitazisoma baadaye kwa sababu nimezisave, nitazisoma baadaye. Kama kuna chochote cha kujibu nitakijibu kwenye makundi. Siku ya Jumatano kiongozi Eva atakuja kufundisha wallet hiyo ambayo inapokea malipo au ambao unaofanyia malipo ni nini, inakuwaje, hivyo vitu vyote atakufundisha, unaanzaje, vyote atakufundisha na kila kitu utaelewa. Lakini ondoka, kamkabe mtu aliyokuleta, mwambie hicho kitu hicho, hiyo biashara ya hiyo biashara sio biashara ya mtandao. We kuna wale watu wanasema biashara za mtandaoni. Smart contract sio biashara ya mtandao, sio biashara ya mtandao, ni biashara yako ambayo yani ni biashara kama ile ile, lakini kama mpira ambavyo unachezwa kwenye, kuna watu wanacheza mpira ndani na wanatengeneza pesa, na kuna watu wanacheza mpira uwanjani kule wanatengeneza pesa. Basi nadhani leo nimewapa majibu kweli. Basi naomba niishie hapa, naomba niwatakie usiku mwema. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuonane siku ya Jumatano.
Bye bye. Bye bye. Bye. Bye bye. Jamani, hata mmoja tu aseme bye nizime. Nimemwona Ibrahimu, nimemwona Infinity. Okay, Edward Juma basi.
Bye.
Okay.
Bye, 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 bye.
Okay, bye bye. Rebecca, bye bye. Wote wote.
Not feeling well, that's why I haven't commented.
Okay, pole sana, pole sana. Get well soon. Bye bye.